Mheshimiwa Sudi, MP Kapseret.
Kwa kanisa takatifu watatuongoza baadaye. Gavana wa jimbo hili la Trans Nzoia, rafiki yangu Khaemba, County Commissioner wetu wa Trans Nzoia, mama wetu wa county Mama Nangabo, viongozi wote wenye wamekuja siku ya leo kuomboleza na familia ya Nathan, mama wetu mzazi na watoto wote wakiongozwa na Halan, familia ya mzee Chesang kwa jumla wakiongozwa na ndugu yetu King. Unajua Khaemba, kuna maneno wewe hujashika network, bado nitakwambia polepole ndio uelewe. Mimi nataka nichukue nafasi hii ya kipekee kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya marafiki wengi wenye tunajua hawatapata nafasi ya kuongea kwa sababu ya hii maneno ya COVID, kwa niaba ya kaunti yangu ya Uasin Gishu na viongozi pale na wengine wako barabarani wanakuja, mimi nataka nichukue fursa hii nimwambie mama na watoto wote poleni sana. Mimi kwa ufupi sana, wakati nilijua huyu mzee Nathan ni mtu haungeweza kumwelewa sana, lakini ukikaa naye chini utagundua ya kwamba alikuwa mtu muungwana sana. Wakati ya mwisho tulikutana na mzee huyu ni wakati tulikuwa kwa mazishi ya mama wetu kule kwa Tum, na tukaongea naye sana na mama, na baada ya muda kidogo rafiki yangu Halan akaniambia mzee hasikii vizuri, na wakati aliniexplainia tukaongea, nikamwambia ni vizuri umlete Nairobi ili aangaliwe zaidi. Na huyu mzee alikuwa anatembea, alikuwa na nguvu kabisa. Sisi wote tungejua ya kwamba kumbe alikuwa na kansa ama atatuacha baada ya mwezi 2 mwezi 3. Na wakati alipimwa tukaongea na huyu Alan akanieleza ya kwamba iko hivi na hivi na hivi na hivi. Na hata wakati tulijua ni kansa, hatukutaka kumwambia mama kwanza, ilikuwa ni vigumu sana, na ndio nikamwambia Alan atafuta namna ile atamwambia mama, kwa sababu hii kansa ilikuwa imepata mzee huyu, ilikuwa ile hali ya stage 4, angeweza kusaidika tena. Lakini ile familia waliweza kufanya, walijaribu juu chini kumchunga. Na ndio mimi nataka niseme hapa kwa rafiki yangu ananipongeze sana, kwa sababu ile namna yote uliweza kuchunga huyu mzee ndio baraka yako. Nakumbuka nilikuja hapa nyumbani kumuona, na nilikuwa naongea na yeye sana kwa simu, na nilikuwa naongea na mama, lakini mimi ninafurahi kwa sababu nilipata nafasi nikakuja hapa nyumbani tukaongea, tukamuombea na tukajua ya kwamba anaendelea vipi. Tulikuja hapa nafikiri wiki 2 ndio akatuacha, na tulikuwa na rafiki yangu Caleb Kositany na wengine marafiki yetu wengi. Mimi nataka niseme kwa familia, huyu mzee sio mzee. Unajua, wakati niliona miaka yake na vile alikuwa anaongea na Alan kwa simu, nikajua ni kama ndugu yake. Na kwa sababu niligundua tena pia ya kwamba Gavana Khaemba, hata ukisikia watu wakisema ni wale wadosi ya ile laini nyingine, lakini wanapenda Mungu na ni watu wa kuomba ukweli. Unajua, wakati nilikutana na huyu King, wakati nilikuja hapa nyumbani tukaongea na yeye, ndo nikapata kuelewa alikuwa King vipi. Na kabla ya hiyo, huyo askari yake huyo, unaona huyo mrefu huyo, alituombea na akaomba, nikajua hao watu wako in a good direction. So hii familia ni familia ya watu wanamcha Mungu, Na hiyo ndio itawasimamisha mama wetu na kila mtu. Kitu mimi nataka tu nikuombe ni ya kwamba ukubali mzee ameenda ili mjenge familia. Na pia huyu mzee alikuwa tulikuwa tunaongea naye kidogo kwa sababu ya maneno mawili matatu. Unajua huyu Alan alikuja akawa rafiki yangu, na unajua saa zingine urafiki huwezi tafuta, lakini ile kitu ilifanya zaidi nikapenda huyu Alan ni mtu ako na roho kubwa na ni mtu mzuri. Lakini nilimuuliza siku nyingine, huyu bibi yako mwenye nikikuja kwako kila siku anatutengenezea chai, ulimalizana na hiyo maneno? Na ndio mzee akaniambia hapana, pigia mzee. So tulikuwa tunafaa kwenda kumaliza officially mwezi wa 4, lakini kwa sababu mzee ametuacha, tutakaa kidogo, tutaongea na King, alafu sasa tumalize hiyo maneno officially. Unajua huyu Alan anasomesha watoto wengi, ako na Alan Foundation, ako na maneno mingi. Lakini sasa unajua Alan, unataka ukisomesha watoto watu wengine pia unasomesha wako, usiwe tu unachangia, na wewe ni kiongozi. Na Kaemba, huyu kijana ni kiongozi kwa sababu ni mtu anaweza fanya ile vitu raia wanataka na kusaidika, na ndio unaona sisi tunasimama na yeye. Hata hii 2022 mimi ni supporter yake mkubwa, hata kama sina kura hapa, lakini nitafanya ukarabati mpaka huyu kijana kuwe seneta wa eneo hili, kwa sababu ni mtu anapenda watu na ni mtu anaweza fanya ile kitu inafaa. Unajua saa zingine tunachaguliwa na raia hawa, lakini tunasahau ile kazi inafaa tufanyie raia. Lakini kiongozi unaweza muona mapema, mtu mwenye anaweza anza kazi mapema kusaidia hiyo, kujenga ile, kufanya hii, kusaidia ule mwenye ni mnyonge, hiyo ndio kuwa kiongozi. Otherwise, mimi nataka niseme kwa familia ya Kochesang na marafiki wetu wengi, kwanza kabla sijamaliza, nataka marafiki wa Alan wote wasimame, kutoka kule Nairobi, kutoka kule Eldoret, kutoka kila mahali. Unajua County Commissioner, hii corona imeleta tabu. Unajua wewe hujui ile watu umefungia nje na ile watu wengi wangetoka Nairobi wamekwama huko Nairobi kwa sababu ya hii corona. Lakini tutafanya nini? Tuombe Mungu na tutii masharti ili tupate kutimiza ile inatakikana ili watu wetu wapate maisha. Unajua tukiongea hapa County Commissioner, watu wengi wanalala njaa, watu wengi hawajui by next month watakuwa bado kazini ama watakuwa wamefurushwa. Na ndio mimi ninahurumia Wakenya sana, kwa sababu uchumi ya Kenya imeanguka. At the same time tuko na shida ya corona. At the same time nchi inalokiwa, sio kupenda kwa wale wana lock, lakini sijui tutafanya balancing aje, kwa sababu shida ile iko hii dunia ni kubwa. Watoto wengi hawawezi kwenda shule, watoto wengi hawawezi pata ajira, wengi wanafutwa, na mnajua tuko na vijana milioni 16 wenye wako nyumbani. So tuombee nchi yetu na tuhakikisha ya kwamba sisi wote tunasimama, tutafute namna hii ya corona hii, na tuombee Mungu ipate kupotea. Nataka marafiki wote wa Alan wasimame. Marafiki wengi, najua ni wengi sana. Kila mtu kama unajua ni rafiki ya Alan na wewe ni rafiki ya familia hii, tu Alan kwa mzee, msimame. Unaona County Commissioner na King, so unaona Magaemba, unaona nusu ya hiyo watu kumbe ni wanatoka Nairobi. Sijui walipitia wapi lakini wamefika. Wamefika kusema pole. Otherwise, nataka niwachie hapo. Nataka mama wetu Nangabo akuja aendelee kuanzia hapo ili asimamishe viongozi wale wengine na ili tuelekee tumalize. Na huyu mama Nangabo, hii watu wa Trans Nzoia, huyu mama jameni, hiyo kiti ya wamama haina kitu, ni shida tu. So huyu mama bado muangalie yeye ndio apate bonus.
Angalau hawana, sijasikia, lakini kama bado anataka hiyo. Otherwise, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asante. Na familia Allan kwa jumla, tuko pamoja, sisi ni marafiki, tutasimama na nyinyi na mambo mengine yote tuachie Mwenyezi Mungu.